Mtoto wa miaka 14 amenusurika kifo baada ya kuvamiwa na simba nyumbani kwao alipokuwa kwenye zizi la ng'ombe na amelazwa katika hospitali ya manispaa ya Mpanda akitibiwa baada ya kujeruhiwa vibaya sehemu za makalio na mkono wa kushoto. Tuungane na Kibada Ernest kwa taarifa zaidi.
Akizungumzia tukio hilo la kuvamiwa na simba, kijana huyo wa majeruhi hapa anaeleza sakata zima jinsi ilivyokuwa.
Wale simba walikuja, kati ya kuja pale nilikuwa nimeamka mara ya kwanza chochea moto ya moto lala tu, nikasikia amening'ata huku, nikaanza kupiga ngumi hivi na huku mbwa zinashangilia.
Madirisha Ruvinza ni baba mzazi wa mtoto aliyejeruhiwa na simba. Ameomba msaada kwa serikali kusaidia kuwaondoa simba hao katika kijiji chao.
Kwa sasa tunaomba msaada kwa serikali itusaidie mazingira yale. Usiku wa leo kwa muda wa saa 10 tukasikia kule zizini wanapiga kelele. Tulipoenda tukamwona mtoto ameumia. Kumuuliza nimekamatwa na simba. Na simba kweli zinaunguruma. Pale sasa watu tukakusanyika, kibidi tuandae kumpeleka hospitali.
Joseph Mwamkili ni afisa mtendaji kata ya Mtapenda, anazungumzia suala la kuwepo kwa simba katika kata yake.
Tatizo la simba limechukua takribani wiki 2.5 kuanzia sasa, kuanzia tarehe 15 14. Wale simba wamevamia kile kijiji cha Ikolongo A na B ambako ndiko kiliko chanzo. Na hisi wale simba walikuwa wanafuata maji. Wako wanne, lakini mmoja anapenda kujitenga peke yake ambaye ni mkubwa, hao wengine wanakuwa ni wadogo wadogo. Naongea hivyo kwa sababu mimi mwenyewe ni shuhuda wa kuwaona kwa macho.
Kwenye kata yetu tulivamiwa na simba tangu tarehe 14, 15 za mwezi huu. Walivamia kijiji cha Ikolongo. Kulikuwa na kesi nyingi, wamekamata ng'ombe mara kadhaa, wamekamata mbuzi. Kama viongozi tuliwasiliana na viongozi wa halmashauri. Kwa hiyo tukapewa askari wa wanyamapori kwenda kujaribu kufanya jitihada za kuwasaka na kuwawinda.
Kibada Ernest Kibada, Azam News, Kata.